CCM oye! Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kuja mahala hapa kwa ajili ya kuchukua fomu Mheshimiwa Mwampamba. Huyu Mwampamba ameshapita. Ameshapita mitano tena. Atapata ushindi kama vile mvua ilivyonyesha leo, ndivyo atakavyopata ushindi. Tunampongeza sana Mama Samia kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini ndugu waandishi wa habari, Mwampamba akichukua ushindi mwaka wa kitongoji hiki, tumechoka kuitwa kitongoji. Hela zetu zinapigwa, tunaambiwa ni mji mdogo, hata jina la mji mdogo wenyewe halipo, ni jina tukigugo nakuta kijiji cha Mbalizi. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba ushindi huu Mwampamba tunakutuma kwenda kurudisha kwamba huu uwe mji mdogo au halmashauri ya mji wa Mbalizi. Umeshinda Mwampamba. Nawashukuru sana waandishi.
Wengine kwa kweli sijui niongee lugha gani, kwa sababu simuoni hata mmoja ambaye anaweza kashindana na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa na ni chama chenye heshima na ni chama kinachojitegemea, kinachojijua. Tunajitambua rasmi kwamba sisi ni washindi wa kitongoji cha Mbalizi. Lakini kubwa kuliko yote, nitaendelea kusisitiza kwamba hata wakubwa mnaotusikia huko, haiwezekani kikawa kitongoji ambacho kinaongoza watu 40,000 alafu kikawa na mwenyekiti mmoja tu. Huko ni kutuonea. Pesa zinazopatikana hapa ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 200 zinapatikana mahali hapa, lakini ukiangalia tulivyo, hatuna kitenga uchumi chochote cha kuendesha mahali hapa Mbalizi. Barabara hatuna, mitaa imeharibika, kila kona kuna mashimo, lakini tunaambiwa ni mji mdogo wa Mbalizi. Siamini kwamba huu ni mji mdogo wa Mbalizi, labda sehemu zingine. Makambako imeanza juzi, imekuwa inakuja imeanza juzi imekuwa. Kwa nini Mbalizi sisi tuambiwe ni kitongoji alafu ni mji mdogo? Tusidanganyane. Tunaomba hata huko uliko Mama Samia, kama unasikia maneno haya, tunaomba kampeni ya mwaka 2025 tuwe tumekabidhiwa mamlaka au mji mdogo, vinginevyo mtatufanya sisi tu tunaumia sana. Ndio maana hata hawa jamaa wa pembeni hawa wanakuja kugombea, lakini mngekuwa mmetukabidhi mji mdogo hapa sisi hatuna mpinzani hata mmoja. Niwashukuru sana, niwashukuru sana, niwashukuru sana, asante.